Wakati wa neno, wakati wa neno wapendwa, wakati wa neno. Acheni tuombee neno. Baba, tunakushukuru jioni ya leo. Asante kwa kuwa hakika wewe ni Bwana. Asante kwa neema kuu, asante ni kwa ajili ya mwezi wa pili. Tangia mwaka huu uanze Bwana, mkono wako tumeona Bwana ukiwa juu ya maisha yetu. Tumeona Bwana ukipigana vita, tumeona ukitetea Bwana watu wako Bwana. Wakati umefika, ni wakati wa neno lako Bwana. Nakabidhi neno mbele zako mikononi mwako Yesu. Neno ikatakazike kwa moto na kwa nguvu zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Yesu wa mbinguni Bwana, niendapo kunena isije ikawa ni mimi nanena Bwana. Naomba ukanitumie kama chombo Yesu wa mbinguni, ndiposa watu wako Bwana wakazidi kufunguliwa na madhabahu Baba yakazidi kukuona Yesu, maana hakika wewe ni Mungu. Naomba kupita kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu nikanene Bwana, nisije nikanena kutoka kwa mawazo yangu Baba, nikanene kupita kwa mausia ya kimbingu, maana hakika wewe ni Bwana. Na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tumeomba na hata kusema, tumeomba na hata kusema. Moja kwa moja tuingie kwa neno. Chukua Biblia yako, kitabu yako. Biblia ni silaha. Biblia ni silaha. Jifunze kuingia kwa nyumba ya Mungu ukiwa umechukua Biblia mahali pa kusomea tu. Mwambie Mungu, nataka nikuone. Unapoingia kwa nyumba ya Mungu ukiwa hauna Biblia, shetani anapeleka mashtaka. Hiyo mic itengenezwe pia. Shetani wekwe mbenzi kiasi tu. Shetani huwa anapeleka mashtaka. Kwa hivyo topic yetu jioni ya leo, topic yetu, kuna nguvu katika kushukuru. Kuna nguvu za Mungu katika kushukuru. Kunazo nguvu za Mungu katika kushukuru. Kunazo nguvu za Mungu. Ama kuna nguvu katika kushukuru. Vile tutaelewa tu. Vile utaelewa. Kitabu ni kile cha Kutoka pale kifungu cha 11. Kutoka kifungu cha 15, sorry. Exodus chapter 15 kuanzia mstari wa kwanza. Exodus chapter 15 tuanzie pale mstari wa kwanza. Usisahau na topic yetu vile inasema eti kuna nguvu za Mungu katika kushukuru, ibada ya kushukuru, maombi ya kushukuru. Yes, kunazo nguvu za Mungu. Kitabu ni kile cha Kutoka kifungu cha 15, tuanzie mstari wa kwanza. Exodus chapter 15 verse 1. Biblia inasema hivi: ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwambia Bwana, wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Mstari wa pili, Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu, naye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, huyu ni Musa na wana wa Israeli. Ukijua kwamba wewe ndio Musa wa siku ya leo, na wewe ni mtoto wa Israeli siku ya leo. Lakini kulikuwa na vita katikati ya wana wa Israeli na wa Misri, maana kuna mfalme alikuwa anaitwa Farao.
Vile kuna shetani anakusumbua, anakufuatilia, anakutesa, na vile kuna Wamisri hawataki kuona ukipenya, hivyo ndivyo ilikuwa kwa wana wa Israeli. Wakawa wanateswa na Farao na jeshi lake, Wamisri wakiwa ndani, lakini mkono wa Bwana ulipigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walipata nafasi ya kutoka kwa utumwa, vile ukimkalia Mungu lazima utoke kwa utumwa. Unaweza kuwa jangwani, unaweza kuwa unateswa na maugonjwa, madhabahu, mikataba, hao ni Wamisri. Lakini unapoendelea kumkalia Bwana, lazima siku ifike ushinde vita. Wakati ukafika, Mungu akataka kupigania wana wa Israeli. Mungu akatengeneza hata njia katikati ya bahari. Wana wa Israeli wakavuka, wakafika ng'ambo lingine. Kuna watu already wamepiganiwa na Mungu mahali hapa mpaka wamevuka bahari la Shamu, wako ng'ambo lingine, maana wakitazama nyuma kuna mambo Mungu amewapigania, kuna mambo Yesu ametenda. Mungu atendangi mambo yote, huwa anatenda nusu, ingine inabaki ndio uendelee kuomba. Hiyo ni siri ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika ile ng'ambo lingine, wakatazama wakaona vile jeshi la Farao yote imezama kwa maji, na farasi wamezama kwa maji, na adui wote wamekufa kwa maji. Hakika wakasema, tutamwimbia Bwana wimbo, kwa kuwa hakika farasi na wapanda farasi hakika wote tumeona wameisha. Watu wengi wanashindwa kumshukuru Bwana. Wakati unapoona Mungu ametenda jambo katika maisha yako, ni vizuri kumwambia Bwana na kushukuru, maana Bwana, kuna jambo umetenda kwa maisha yangu, hata kama haujatenda yote, lakini nikiangalia kuna wakati umetenda, kuna wakati umenibariki, kuna wakati umenipigania. Wakamwimbia Bwana wimbo, wakasema, hakika Bwana, tunakuimbia wimbo, wimbo huu ni wako, maana farasi na wapanda farasi wote wamezama kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 unasema, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Wakasema kumbe Bwana ni mtu wa vita na hilo ndilo jina lake. Ujue ya kwamba yule Mungu unamwabudu hakika ni Mungu wa vita. Wanapigana vita usiku na mchana. Unapomwamini siku zote, maana wana wa Israeli si eti ya kwamba walipiganiwa mambo yote. Kuna wakati jangwani walikosa maji, kuna wakati jangwani walikosa chakula, lakini hilo alikufanya wasimshukuru Bwana. Hivyo ni kumaanisha kunazo nguvu za Bwana katika kushukuru. Wakati mtu anashukuru kwa jambo la kwanza, kwa jambo la pili, kwa jambo la tatu, pale Mungu anafurahia, anaongezea muujiza mwingine. Bwana katazama, wakaongea kwa furaha, wakaimba nyimbo kwa furaha, wakasema kumbe Mungu huyu kumbe ni mtu wa vita. Farasi hao wote wamezama, Farao na jeshi lake wamezama, na Bwana amefunikiza bahari, hakuna njia tena, maadui wanaweza tufuatilia. Wakamshukuru Bwana, na pale Mungu alipoona wakiendelea kushukuru, Bwana akaendelea kuwapigania, maana alijua, Mungu alijua ya kwamba iwapo hao watu wako na neema ya kushukuru, hakika nitaendelea kuwatendea zaidi. Pokea neema ya kujua kumshukuru Bwana. Hata wakati unapona vita zimeinuka aje, hata wakati unapona kazini hakuna mshahara, Hata wakati unaposimama uangalie upate kwa mfuko hakuna pesa. Hata wakati unapoangalia uone nimeenda kazi na nimefukuzwa. Hapo tazama na ufikirie na ukumbuke siku moja Bwana alitenda kitu kwa maisha yako, akapigana vita yako, akaponya watu kwako, akatenda jambo kwako, akakubariki siku moja. Kuna siku kujua kuimba, kuna siku kujua kuomba, kuna siku kujua ufanye kitu gani, lakini Bwana akatengeneza njia katikati ya bahari, ukavuka ng'ambo lingine. Yesu anataka kwa hilo ng'ambo umevuka, uendelee kumshukuru Bwana. Pokea neema ya kumshukuru Bwana. Hakuna siku majaribu yataisha. Ulimwengu umekuwa ni uwanja wa vita. Wacha tuone vile kumekuwa. Mstari wa 4, magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Hapa wanaongea wakiimba, ni kuimba wanaimba wakishukuru kwa kuwa wamejua yule Mungu anayemwabudu hakika ni Mungu wa vita. Wakasema magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini, maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Mstari wa 5, vilindi vimewafunikiza, walizama vilindini kama jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kilindini ni chini ya maji kabisa. Na wakasema hakika kumbe wewe Mungu, wewe ni mtu wa vita. Maana walikuwa wanaongea wakiimba wakishukuru Bwana vile wameona Bwana akiwa mwaminifu. Maana walipotazama nyuma waliogopa. Kuna nyakati unatazama nyuma unaogopa. Usiogope, pokea neema ya kusonga mbele, maana unachokiona nyuma hakika Bwana atakiondoa. Haijalishi ni nini unaona nyuma. Kuna watu wakisha kuwa na Farao nyuma na jeshi, kuna watu wakiona mikataba nyuma wanaogopa, wakiona maadui nyuma wanaogopa, wakiona kukataliwa nyuma wanaogopa. Wana wa Israeli hawakuogopa. Walipopiganiwa wakafika ng'ambo lingine, wakaona Farao amezama, wakaanza kuimba, wakasema, hey Jehova, kumbe farasi, kumbe wapanda farasi, kumbe maakinda wote, kumbe watu wote wa Farao, kumbe wamezama vilindini. Wakamshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuuliza Mungu maswali, wakisema eti ya kwamba Bwana, mbona imekuwa hivi? Mbona hukumuua Farao? Mbona Bwana, mbona? Hawakuuliza maswali, hawakulalamika. Walianza kuimba nyimbo za furaha wakimshukuru Bwana. Na si eti ya kwamba hawakuwa na majaribu, lakini kwanza walitazama nyuma, wakaona ile vita Yesu amepigana, wakamshukuru Bwana, wakamwimbia Bwana. Pokea neema kutamani kumshukuru Bwana kwa ile hali uko hiyo, usiangalie. Hata kama unajaribiwa, hiyo usiangalie. Wewe tazama nyuma, uone Yesu jambo moja tu alifanya kwa maisha yako, vita zile alipigania wewe, humshukuru Bwana. Nikitazama nyuma kwa huduma hii, kuna mambo Yesu ametenda. Yaani kuna maadui wamepigwa na uvovu, kuna maadui wamenyamazishwa. Yaani kuna vile Bwana amepigana vita. Hivyo ni kila wakati tunafaa kumshukuru Bwana, na imaanisha kwamba tuna majaribu mengine. Kuna majaribu mengine tunaona, lakini tukitazama nyuma tunamwona Farao na jeshi lake na farasi wake na magari zake, na hapo ndipo tunapata nguvu ya kumshukuru Bwana. Tunasema kumbe wewe Bwana, wewe ni Mungu wa vita, umepigana vita. Pokea neema kumshukuru Bwana kwa kila hali. Kuna Watu hawakuwa na kazi. Kuna mtu kupata 1000 peke yake ilikuwa ni shida. Kuna mtu hata kupokea neema kwa kazi ilikuwa ni shida. Kuna mtu kule kwa mboma kupata kazi ilikuwa ni shida. Lakini kwa leo uko na neema, lazima watu wakifanya jambo wakuulize. Lazima watu watamani kwenda na wewe. Ukishatazama nyuma, unaona vile Yesu ametenda, hata kama kuna mambo haijatoka, hata kama kuna mambo haijaisha, hata kama bado kuna Farao unamuona, ukitazama nyuma unaona vile Yesu amekushindania. Pokea neema kumshukuru Bwana siku zote. Pale mstari wa 7 Biblia inasema hivi, mstari wa 6, Bwana mkono wa kuume umepata fahari ya uwezo. Wanaendelea tu kumshukuru Bwana na kuimba. Ehe, Bwana mkono wako wa kuume wawasetaseta adui. Wakamwambia Bwana, kumbe mkono wako kwa wa kuume unawasetaseta adui. Wakafurahia, wakaongea, wakaimba. Hata ile siku utaanza maombi na ukumbuke yale mambo Yesu amekutendea. Uanze kumshukuru Bwana. Unapatanga nguvu imetoka mbinguni, imefika kwa anga yako. Pale unapata mtu anashukuru mpaka analia, analia, anahesabu, anahesabu. Kuna wakati daktari alisema siwezi pata mtoto, saa hii nanyonyesha. Kuna wakati sikuwa na ndoa, saa hii niko na ndoa. Kuna wakati sikuwa najua Mungu, saa hii najua Mungu. Kuna wakati hata kama unajaribiwa, unahesabu pale nyuma vile Yesu amepigana vita zako, na pale unapata nguvu kama wana wa Israeli. Wakapata nguvu, wakasema kumbe Mungu unajua kusetaseta adui chini. Unayemwabudu anajua kusetaseta adui chini. Unayemwabudu anajua kuondoa mikataba. Unayemwabudu anajua kuondoa Farao na jeshi lake. Unayemwabudu anajua kutengeneza njia kwa mlima. Mlima unaoona ako na uwezo wa kuondoa. Wacha tuendelee na kusoma tuone mstari wa 7. Kwa wingi wa ukuu wako wawaangusha chini wanao kuondokea. Wapeleka hasira yako nayo wateketeza kama mabua makavu. Mstari wa 8, kwa upepo wa miazi ya pua yako maji yalipandishwa, mawimbi yakasimama juu ya wima mfano wa chungu, vilindi vikangandamana ndani ya moyo wa bahari. Mstari wa 9, adui akasema, nitafuatia, nitapata, nitagawanya nyara nafsi yangu, nitasibishwa na wao, nitaufuta upanga wangu, mkono wangu utawaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Wanaendelea tu kumshukuru Bwana, wanaendelea tu kuimba mbele za Bwana, wanaendelea tu kuwa na furaha, maana wameangalia ile njia ilikuwa imetengenezwa kwa bahari. Ni sawa wamevuka wako ng'ambo lingine, lakini wanatazama, wanaona kifo nyuma yao. Lakini Bwana akapigana vita, ile njia akaifunika, wakazama wote. Wanaendelea kuimba wakisema, adui akasema nitawafuatilia. Biblia inasema wakati Farao aliona wana wa Israeli wametoka, alisema hapana, lazima hawa watu tuweze kuwafuatilia, maana walikuwa wamezoea kufanyiwa kazi na wana wa Israeli, walikuwa wamezoea kutumikisha wana wa Israeli. Kuna maadui wamezoea maisha yako, kuna waganga wamezoea maisha yako. Na Mungu hapa akagumisha Farao moyo, akamwambia Farao na jeshi lako, ondokeni. Kuna watu watagumishwa mioyo, wakufuatilie tu, wakufuatilie tu. Si eti ya kwamba Mungu haoni, lakini Jehova Anataka kuangamiza ili ajitwalie utukufu. Kuna watu hata ukiendelea kuomba, hata ukikataa hawatasikia, watakufuatilia, watakuandama, wataenda wakikuchungulia, wataenda kwa waganga, ni kwa ajili ya maisha yako. Farao na jeshi lake wakaungumishwa moyo na Bwana, wakafuatilia wana wa Israeli, ndiposa waingie baharini katikati waweze kuzama, wana wa Israeli wapate ushuhuda. Pokea neema, kuna mtu hatapata ushuhuda. Kuna watu watagumishwa mioyo, kuna adui atagumishwa moyo, kuna waganga na wachawi watagumishwa mioyo, kuna vitu zitagumishwa mioyo na Bwana, ziendelee kufuatilia wewe, zikiendelea kufuatilia wewe, zote zitazama, zote zitaisha, zote zitazama, zote zitaisha. Bwana atakupatia ushuhuda, utapata wimbo, utapata ushuhuda. Pokea neema kumshukuru Bwana, maana Bwana anaendelea kutengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Si kila adui ataondoka. Kuna hali unaweza kuiona kwako, uombe uombe uombe, hata utoe sadaka, haitaondoka. Mungu anaiacha tu ikae pale, ndiposa ile siku Bwana atainuka, hakika akupiganie. Wale wanatumika na shetani kutuma yale maroho, kutuma ile mikataba, kutuma ile mizimu, waweze kuzama. Wakizama utapewa ushuhuda, utapewa ushuhuda, utapokea ushuhuda katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 10 unasema, ulifuma kwa upepo wako, bahari ikawafunikiza, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. 11, Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu. 12. Na ndiyo ya mwisho, ulinyosha mkono wako wa kuume, nchi ikawameza. Ulinyosha mkono wako wa kuume peke yake, nchi ikawameza. Kwa hivyo unapokuwa mtu wa kumshukuru Bwana kwa kila jambo, lazima Bwana atende zaidi. Ni vizuri kutazama uone Mungu ni kitu gani amekupa uhai. Watu wengi wamekufa tangia Januari, watu wamekufa, watu wameangamia, watu wameshindwa na wokovu, watu wameshindwa na kusema hata Bwana Yesu asifiwe. Wewe neema Bwana inakufunika tu, unafaa kuangalia, umshukuru Bwana, atakupatia wimbo. Kuna mtu atapewa wimbo kwa kinywa chake katika jina la Yesu Kristo. Utapewa ushuhuda, na pale Mungu atainua mkono wake, ataangamiza kile unaona mbele yako, na Bwana atatenda kwa yote. Simameni wapendwa, simameni na miguu yenu. Songea kwa madhabahu, songea kwa madhabahu. Asante Bwana, thank you Jesus. Unasema Bwana kuna nguvu katika kushukuru. Nasema kunazo nguvu zako Baba katika kushukuru. Nasema Bwana kunazo nguvu zako Baba katika kushukuru. Asante Bwana. Nasema kuna uwepo wako katika kushukuru. Songea kwa madhabahu, weka kinywa chako maombi, weka kinywa chako maombi, maana kuna wakati umepiganiwa na Bwana. Kumbuka tu, kumbuka tu, kumbuka tu, kumbuka tu. Kitu gani Yesu? Lipi Bwana, lipi amefanya kwa maisha yako? Hata kama kuna changamoto, hata kama kuna kufuatiliwa, hata kama kuna shida, hata kama kuna mahangaiko naona, ni lipi Yesu, ni lipi Bwana amefanya kwa maisha yako? Oh, mwinulie Yesu mikono. Mwombe Bwana, mwombe Bwana, mwombe Bwana. Wana wa Israeli wakatetewa na Bwana. Walipona wametetewa na Bwana, wakaweka wimbo kwa kinywa chao, wakamwimbia Bwana, wakamshukuru Bwana, wakasema hakika Bwana, farasi na wapanda farasi wote wameangamia katika bahari la Shamu. Wakamshukuru Bwana.
Sijui ni kitu gani Yesu alitenda kwako, ni lipi Bwana alifanya kwako, hata kama kwa sasa unajaribiwa. Kuna wakati Farao aliweza kupigwa na Mungu akaondolewa kwa maisha yako. Kuna wakati magonjwa yaliondolewa kwa maisha yako. Kuna wakati mikataba ya kizazi iliondolewa kwa maisha yako. Kuna wakati roho ya umaskini iliondolewa kwa maisha yako. Yo, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mwambie Bwana asante. Kuna nguvu katika kumshukuru Bwana. Yesu, kuna wakati umepigania madhabahu haya. Kuna time Bwana vita zilikuwa zimechacha mahali hapa, lakini Yesu wa mbinguni Bwana, tulipoendelea kukushukuru Baba ukapigana. Kuna wakati tulitazama nyuma tukamwona Farao na jeshi lake, tukashangaa tufanye kitu gani, lakini Jehova ukatengeneza njia katikati ya bahari. Mungu wa milele, tukavuka ng'ambo lingine. Hivyo jioni ya leo tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana. Rakatarabo. Wapi mtu anayemshukuru Bwana? Kuna wakati Yesu hatukuwa na mavazi. Kuna wakati Bwana kanisa hii haikuwa na washirika. Kuna wakati Bwana hatukujua kuomba. Kuna wakati Jehova tulishindwa na kuhudumu, maana hatukujua tuanze wapi Bwana, tumalizie wapi. Lakini jioni ya leo, oh my Father, jioni ya leo Bwana, sisi ni Musa wa siku ya leo, sisi ni wana wa Israeli wa siku ya leo. Tumesimama Bwana malangoni pako, tunakushukuru, tunakushukuru, maana unasema Bwana kunazo nguvu katika kushukuru, kuna nguvu za kimbingu katika kushukuru, kuna uwepo wa kimbingu katika kushukuru. Hata kama kwa sasa tukiangalia Bwana kuna mambo mengine tunashindwa tufanye nini, lakini tukitazama nyuma, oh my Father, tukitazama nyuma rakatarabo, tukitazama nyuma Yesu umepigania washirika, umepigania washirika, umepigania wazee wa hekalu, umepigania wamama, umepigania kanisa hii. Tukishatazama nyuma, Jehova, Jehova, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Jehova. Kuna wakati Yesu hatukuwa na vyombo, oh my Father, kuna wakati Baba wa maadui walisema hatutaweza, hatutaweza kuvuka ng'ambo lingine, lakini mkono wako wa kiume ukasimama kupigana vita Yesu. Hivyo Bwana, tukitazama nyuma, umepigania kanisa, umepigania zile boma, umepigania watu wako Bwana, umepigania madhabahu haya, umepigania watoto wangu, umepigana rakatarabo. Thank you Jesus. Sielewi ni kushukuru aje Baba, sielewi ni kushukuru aje. Kuna wakati Bwana niliona watu wakihudumu, kuna wakati sikuwa na uwezo wa kusimama Bwana kwa madhabahu yako Jehova, nikuabudu Baba, nikuombe Bwana, nikuite Jehova. Nilikaa kusema ya kwamba siwezi, nilisikiza masauti ya maadui wakisema ya kwamba siwezi, na hata mimi nikaanza kusema ya kwamba siwezi. Kumbe mfalme ajabu, oh, ulikuwa na mpango mwema juu ya maisha yangu Bwana, ukatenda Baba, ukatenda Bwana. Nikishatazama nyuma jioni ya leo, jioni ya leo na mwezi wa pili, nikitazama nyuma, Yesu wa mbinguni, Baba nakushukuru, Baba nakushukuru, Baba tunakushukuru, oh Baba tunakushukuru Bwana. Rakatarabo zeketereba. Wapi mtu anayemshukuru Bwana jioni ya leo? Wapi mtu anayemshukuru Bwana mwezi wa pili? Hata kama unaona majaribu, hata kama unaona mateso, angalia nyuma, angalia nyuma. Oh, peleka mawazo yako nyuma, peleka mawazo yako nyuma. Tazama, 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 tazama. Kuna wakati ule, kuna wakati ule Tazama vile Mungu amepigana vita. Tazama vile wa Misri wote wameangamizwa. Tazama vile wa Misri wamenyamazishwa. Tazama, tazama rikatarabo zeketereba. Bwana, sielewi ni kushukuru aje. Sielewi Bwana. Kuna wakati sikuwa nimeokoka. Kuna wakati Baba sikuwa nimeokoka. Nikishatazama wale wanaosema wameokoka, nilikuwa naona ni upuzi, nilikuwa naona ni mchezo. Yesu wa mbinguni Baba, kumbe alikuwa na mpango mwema juu ya maisha yangu. Jehova, Jehova, Mungu wa milele, Mungu wa Israeli, nikishatazama nyuma, kazi yako Baba, kazi yako Baba, kazi yako umeifanya na unaendelea kuifanya. Kazi yako umeifanya na unaendelea kuifanya. Oh my Father, nakushukuru. Maana unasema nikishukuru utatenda tena, utapigana tena. Unasema tukishukuru utatupigania tena, utatutendea tena. Unasema tukishukuru, oh my Father, utaachilia miujiza tena. Roho Mungu ananena jioni ya leo, kinywa chako kimshukuru Bwana, maana katikati hali ya kumshukuru Bwana, Baba anasema atafungua milango mingine, atafungua malango, atakufungulia malango tena. Jehova anasema iwapo utatazama nyuma na kuona yale mambo ametenda, oh my Father, atafungua malango mara tena. Jehova atafungua milango mara tena. Yesu atafungua milango mara tena. Jehova anasema, Jehova anasema iwapo mfalme ajabu mwezi wa pili na mwaka wa 2025 tutatazama nyuma tuone yale mambo Yesu ametenda. Jehova utaachilia miujiza mara tena, utafungua milango mara tena, utafungua madirisha mara tena, utapigana vita Yesu wa milele. Bwana Baba, nashangaa na wema wako, vile umetenda hata kwa nyumba yangu nashangaa. Nikitazama nashangaa tu, nikitazama nyuma Jehova, machozi yanatiririka Baba. Nikishatazama nyuma, Yesu wa mbinguni Bwana, yale mambo umetenda, ni sisi Baba, ni sisi Jehova, tulikuwa kule kwa mabati, tulikuwa kule kwa mabati. Ni sisi Bwana, hatukuwa na uwanja wa hekalu. Ni sisi Baba, na sisi ni wale, sisi ni wale Jehova, hatukujua Baba kama tumebeba neema ya Bwana ndani yetu. Sisi ni wale Bwana, hatukujua Bwana kama tutakuja kuinuliwa Bwana. Sisi ni wale Bwana, oh Jehova, hatukujua Bwana kama umetuwekea makuu mbele yetu. Tukishatazama nyuma tunaona Bwana vile umepigana na vile unaendelea kupigana vinywa zetu jioni leo. Oh, rakataraba ribakatarabo. Asante Baba, thank you Jesus. Sitaona majaribu Baba, licha kujaribiwa na Farao, licha kujaribiwa, licha kujaribiwa na Farao na jeshi lake, licha kuwa na mateso jangwani. Oh my Father, licha kuwa na mateso jangwani, licha kukosa maji jangwani. Oh, tunatazama nyuma, tunatazama nyuma, tunatazama, tunaona vile Bwana umeangamiza farasi na wapanda farasi, vile umeangamiza Farao, vile umenyamazisha maadui. Na unasema safari bado, unasema safari bado, unasema safari bado. Kumbe wewe Mungu, wewe ni mtu wa vita. Kinywa chako kikisija kikakosa maombi. Kuna wakati Yesu tulikuwa tunakopa chakula kwa duka Baba, kwa ile duka Yesu tulikuwa Baba tunakopa chakula, Tunakopa Baba, hakuna mtu alitusaidia. Yesu wa mbinguni, waliotutazama wakati ule waliona tumechanganyikiwa, tukisema tuna wito, tukisema Bwana ametumana, tukisema Jehova ametuita, watu waliona tumechanganyikiwa, lakini Bwana, kumbe ulikuwa na mpango mwema. Yesu, nikishatazama nyuma, kinywa changu na sauti yangu, oh, sauti yangu Baba ni ya kukushukuru Baba, ni ya kukushukuru Baba. Rikatarabozeketereba rimazakataraba. Kunazo nyakati Baba, oh my Father, tumekuwa na Yesu ukiinua watu kwa madhabahu haya kutoka chini mavumbini. Kuna watu tuliona kwa ya madhabahu Yesu wa mbinguni Bwana, wakiwa chini, wakiwa wamegandamizwa na shetani, wakiwa Bwana wamehangaika, wameteseka, lakini leo hii tukishawatazama umewainua Yesu, umewainua Bwana. Tukitazama nyuma umetenda Yesu, na unasema utatenda zaidi. Tunakushukuru Mfalme. Unasema Bwana unaendelea kufanya kazi yako. Unasema katikati ya kushukuru Baba, hakika utaendelea kutenda mambo makubwa. Unasema katikati ya kushukuru Yesu utaendelea kutenda mambo makubwa. Unasema katikati ya kushukuru Yesu utatuinua zaidi. Unasema katikati ya kushukuru Yesu utamwondoa Farao. Unasema katikati ya kushukuru Baba utaendelea kutupigania vita. Kumbe wewe ni mtu wa vita. Nakumbuka wakati Baba tulikuwa tunaingia kwa hekalu kwa kuabudu, hatungeweza kuafford hata stima, hatungeweza. Wakati ule Baba tulicheza mtungi Baba. Oh, itabakia kuwa historia, itabakia kuwa historia kwa vinywa zetu Baba, itabakia kuwa historia kwa vinywa zetu Baba, itabakia kuwa historia. Jehova, nikitazama nyuma sionangi mawimbi, nikitazama nyuma sitakangi kusikia masauti. Hata kama kuna wakati unafika moyo wangu unahuzunika, lakini nikishatazama nyuma yale mambo umetenda, umeangamiza, umefunikisha kwa bahari Farao na jeshi lake. Nikishatazama nyuma Jehova, kinywa changu kinakushukuru Baba. Wapi mtu anayemshukuru Bwana? Katikati ya kumshukuru Bwana kuna milango itafunguka. Wana wa Israeli walipomshukuru Bwana katikati ya kuwa wako jangwani, walipomshukuru Bwana, Bwana alifungua milango. Yesu aliwafungulia milango, aliwafungulia milango ya kufika nchi ya Kanaani. Kufika Kanaani haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, lakini walipotazama nyuma wakaimba wimbo wa kumshukuru Bwana, wakaimba wimbo, wakaimba oh, Jehova, tutaimba Baba, tutaimba nyimbo za kukushukuru, tutapiga magoti, tutakushukuru, tutatembea tukiomba, tutakushukuru, tutanena na vinywa zetu, tutakushukuru. Yale umetenda ni makuu, na unasema bado katikati ya kukushukuru, unasema Rafa, utatenda mambo makubwa sana. Kuna watu tuliona mahali hapa Bwana wakiwa chini, wakiwa wanandoa, wakiwa wana chochote, wakiwa wana huduma, wakiwa Bwana wamelemewa na madhabahu za magonjwa. Leo hii tunaongea Bwana, umewafungua, umewafungua, umewatetea. Tumekataa kulalamika, kataa kulalamika kila siku, kataa kulalamika, kataa kumlaumu Bwana kila siku. Angalia nyuma, angalia nyuma, angalia nyuma uone vile Yesu ametenda. Kataa kulalamika mbele za Bwana, kataa kumlaumu Bwana, kataa, kataa, kataa. Wewe tazama nyuma uone vile Mungu amemwangamiza Farao na jeshi lake katikati ya bahari la Shamu. Uone vile Yesu amekutendea, kinywa chako kikamshukuru Bwana.
Asante Baba. Kinywa cha mtu kimshukuru Bwana, maana Jehova anasema kuna milango, kuna milango Yesu atafungua. Jioni ya leo katikati ya kushukuru, Mungu anasema kuna milango itafunguka. Katikati ya kushukuru kuna milango itafunguka. Hata kwa huduma hii kuna milango itafunguka. Hata kwa huduma hii, hata kwa nyumba yangu, Yesu anasema atafungua milango. Jehova, thank you Jesus. Sauti za shetani zimenikujia nyingi, sauti za maadui zimekuja nyingi Baba, sauti za giza zimetuma kuniangusha na kuniweka chini Baba, lakini Jehova natazama, naona vile umepigana vita Baba, kinywa changu kinabakia kukushukuru Jehova. Rakatarabozeketereba. Mikono yako katikati ya kushukuru, Mungu anasema kuna milango itafunguka katikati ya kushukuru. Hata kama hiyo biashara iko na majaribu, shukuru, maana katikati ya kushukuru Baba anasema atafungua milango, atafungua madirisha, atafungua neema, atafungua connection, atafungua njia katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru ni kwa ajili ya wema wako na fadhili zako Baba. Jehova Yesu wa mbinguni, tazama watu wako Baba. Jehova, wamesikia ujumbe ule ulikuwa umepeana Baba, na unasema jioni ya leo na mwezi wa pili kuna mtu utafungulia milango. Maana siku nyingi Baba tunalalamika tu, tunaomba baraka, tunaomba Baba tupiganiwe, lakini Jehova tunasahau kuomba Bwana tukitazama nyuma yale mambo umetupigania. Yesu wa mbinguni, tumesahau kushukuru. Mfalme ajabu Bwana, tumekuja kushukuru, tumekuja Bwana, na unasema utafungua milango Baba. Katikati ya kushukuru utafungua neema kuu, jina lako likainuliwe. Tenda kwa watoto wako Baba, tenda kwa watoto wako Bwana, tenda jioni ya leo Bwana. Chochote kinaweza kuwa kinasimamishwa kwanga ama kinasimama kwanga kuzuilia baraka za watu wako, baraka za watoto wako, nashika mateka, nateketeza kwa moto wa Yesu katika jina la Yesu Kristo. Uende ikawa Mungu wa milele ulikuwa unangojea tushukuru ndiposa ufungue milango ingine. Watoto wako wameshukuru, watoto wako wametazama nyuma, wameona vile umepigana vita na wameshukuru Baba. Wanasema Bwana, wewe ni Mungu na utabakia kwa Mungu. Endelea kuwatetea, endelea kutenda makuu zaidi, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen.